Akizungumza katika upokeaji wa ripoti ya utafiti wa mapendekezo ya baraza juu ya uundwaji kwa washiriki wa NGOs, mkurugenzi mtendaji wa Mwamvuli wa Asasi za Kiraia ndugu Hassan Hamisi Juma amesema ni vyema kwa taasisi kufanya usajili wa jumuiya zao ili kuwa rahisi kutambuliwa na baraza pale litakapoanzishwa. Ameongeza kuwa muundo wa baraza hilo utakapokamilika utazingatia sehemu kuu nne ikiwemo kutunga na kusimamia utekelezaji wa kanuni za maadili, kukuza uelewa kwa mashirika yasiyo ya kiserikali juu ya masuala ya sera na sheria, kuunda mikutano ya wadau ambayo itawezesha kujenga mahusiano baina ya washirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine wakiwemo serikali.
Katika mkutano uliofanyika au katika kongamano lilofanyika katika mwezi wa Januari mwaka huu, wadau walikumbusha kwa nini sera imetamka kuanzishwa kwa hili baraza lakini mpaka leo halijaanzishwa. Kwa hivyo wakaazimia kwamba tusimamie uanzishwaji wa hilo baraza, na sisi ANGOZA tukapewa jukumu la kutafuta maoni ya NGOs.
Mapema akiwasilisha ripoti hiyo kwa washiriki hao, afisa mtendaji wa mradi ANGOZA Bi Asma Ramadhan amesema lengo la ripoti ni kuwapa taarifa kwa utafiti uliofanywa na kutoa maoni yao juu ya kuanzishwa kwa baraza hilo. Aidha, ameiomba serikali kuwapa ushirikiano pale baraza litakapoanzishwa ili kufikia malengo.
Malengo ni makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuzijulisha zile asasi ambazo hazikuwemo kwenye ule utaratibu wa utoaji wa maoni juu ya uanzishwaji wa baraza la NGO. Lengo la kwanza ni hilo. Lakini lengo la pili ni kwa ujumla kuwapa taarifa ya zile ripoti ambazo zimepatikana.
Nao washiriki wa mkutano huo Rahma Ramadhan na Kombo Mzee wamesema ni fursa pekee kuundwa kwa baraza hilo ambalo litawezesha NGOs kuungana na kuwepo usimamizi mzuri wa sauti ya pamoja kwa jumuiya.
Na hili baraza ni baraza zuri sana kwa asasi za kiraia kwa sababu litaweza kusaidia kufanya asasi za kiraia kuwa na mshikamano na nguvu katika kufanya shughuli zao za kila siku.
Kujielewa sisi kama jumuiya ni nani na lengo letu haswa ni lipi, vile vile kutusaidia asasi za kiraia zile ambazo zilizokuwa hazijapata maendeleo ili kuweza kupata maendeleo zaidi, kujitanua zaidi, zile kazi zao kuzifanya kwa njia ya ufanisi zaidi.
Nikiripoti mimi Mwanakheri Maulid, ZBC.